Asanteni sana.
Zangu Ishakani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa siku ya leo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniafikia kuja kukutana na nyinyi hapa leo. Ndugu zangu, mumeniambia kwamba nilikuwa hata sina haja ya kuja, mimi safari hii mumeamua kwamba ni mzalendo, si ndio? Wallahi hayo ni mambo ya kufurahisha na mimi nimefurahi. Lakini tu nataka nizungumzie mawili matatu kwa sababu ya muda, nataka kurudi Kiunga, nina programu nyingine ndefu. Ndugu zangu, mimi kwanza nataka nianze kusema kwamba mimi nimekuwa kiongozi kwa miaka 10. Na nyinyi mmekuwa ni watu wangu kwa miaka 10 hiyo ambayo mimi naizungumzia. Lakini nashukuru walillahi alhamdu, kama mlivyoniambia mwaka ulio kipindi kilichopita cha kura 2022 hamkunipa kura. Na mimi nakubali ni demokrasia, mtu anakupa ama mtu hakupi. Ndio maana ikawekwa ikaitwa kitu kinaitwa uchaguzi. Uchaguzi ni mtu kufanya maamuzi kumpa huyu ama kumpa yule. Na wewe kama mwanasiasa lazima ukubali hii ndio demokrasia. Mtu kukupa na kutokupa ni khiari yake. Lakini mimi najifakhri pakubwa hapa Ishakani. Leo hii nikizunguka hapa Ishakani ama nikiingia, hizi pole zote za stima hapa mimi ndo nilowaletea. Hii stima mnaiona hapa kuitoa Kiunga mpaka kuja hapa, mimi ndio niloifanya hii stima, na contractor alikuwa ndugu yangu akiitwa Omari, sio kama mjua. Ndugu zangu, hapa Ishakani wakati kulipokuwa na matatizo ya maji mara kadhaa mara kadhaa, majabia hafanyi, hakuna maji na maji hakuna, kupitia kwa Chifu Andiki Kiunga nilikuwa nikitoa gari zangu za maji akilitoa maji hapa Ishakani, aidha kupitia kwa connection ya jeshi na polisi ama kupitia polisi ya hivi hivi. Mimi hapa Ishakani, mbali ya yote hayo kwamba nyinyi watu wa Ishakani pengine mtakiunda kizazi mbali karibu, ni mbunge wetu. Mimi na ndugu yangu baba mmoja yuishi hapa Ishakani. Mwalijua mlijua hilo? Yule pale Bundu pale ni ndugu yangu baba mmoja mimi na yeye. Kwa hivyo ndio maana kwamba siwezi kamwe kutoa sauti yoyote kinyume cha misimamo, kinyume cha usawa kuhusu Ishakani, kwa sababu na ndugu yangu huishi hapa. Kwa hivyo lolote la Ishakani, hata kama siko karibu, niwe ni kiongozi nisiwe kiongozi, lazima litanichoma, litaniuma. Na hata wakati mlipoamua kutonipa kura, sidhani kama mmelisikia lolote langu kwamba watu wa Ishakani hawakunipa kura basi mimi siwataki. Au umesikia? Na wala Mungu hatonijalia. Nakumbuka vizuri matatizo ya kimadrasa, matatizo ya kiskuli, wale wahusika kama ni headman na wengineo watakumbuka. Kukiwa na jambo lolote la shule, hata kama siko hapa Ishakani, lakini ule utaratibu wa kisawasawa, kuna hili kuna lile, tukisaidiana tukiyafanya. Ndugu zangu, na huu ndio unaitwa uongozi. Mimi sitaki kutawilisha maneno mengi. Mimi nawashukuru pakubwa. Leo tu nimekuja kwenu na natembelea sehemu hii ya Lamu Mashariki kuambia ndugu zangu watu wa Lamu Mashariki ya kwamba nimerudi, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, kuyatekeleza yale ambayo tumeyabakisha. Nilitarajia yale niliyobakisha mimi, kuna mtu alioingia labda atayamaliza, lakini kwa masikitiko makubwa si hapa Ishakani peke yake, ni Lamu East nzima hii. La kwanza, la pili, mtu ajifakhri serikali, sijui Ruto, sijui nani. Ruto ni wangu mimi, na mimi ndio niliunda serikali na Ruto. Kwa hivyo ikiwa mtu hajui kwamba serikali hii ya Ruto niliunda ni mimi, basi leo namfahamisha kwamba serikali hii ya Ruto niliunda ni mimi. Na lau kama watu wa Lamu Mashariki wangekuwa na fikra hii kujua kwamba Ruto ndiye atakuwa rais na Sharifu ndiye mbunge, basi saa hizi kungekuwa tumefika mbali sana sisi. Tungekuwa tumefika mbali sana ndugu zangu, acha niwaambie. Sisi ndio tuko kule juu, tunajua ule utaratibu wa kisiasa. Yangekuwa mambo mengi Ishakani, Kiunga na kwingineko tumeyarekebisha mengi, kwa sababu mimi ni mhusika pale. Lakini wakati mlipoamua kuniambia kwamba hawa uliopangana na wao, sisi wewe toka tumweke mwingine, ndipo pale makosa tulipofanya. Lakini nimeshukuru kwamba makosa haya mumeyaona, na nina imani kwamba tukiwa hai na uzima tutakuwa pamoja.
Ili hatutaki kila leo kwamba vizazi vinavyokuja vionekane kwamba sisi tuko pale pale. Ndugu zangu, leo tuna stima, kesho tuna kingine, kesho kutwa tuna kingine, na hawa vijana wakiinukia wasikute hii miji yetu kwamba ni ile ile toka mababu na mababu. Lazima zile tofauti zipatikane, na mtu yoyote ambaye akiamini kwamba hapa kwetu hupathamini kwanza kabla lolote. Kwanza huthamini kwamba akajua mimi kweli hapa kwetu, hapa nilizaliwa, hapa nina ndugu zangu na nini, kwanza wakaekele thamani, na ndio kiongozi anavyofanya, ndugu zangu. Kwa hivyo mimi ningependa kuchukua fursa hii kuombani ya kwamba tukiwa hai na uzima 2027 tuko kama kawaida, na kama kuna tofauti zozote hapa nyuma zilitokea, basi naomba tusamehaneni na tusongeni mbele na mambo yetu. Kwa haya machache ndugu zangu, asanteni na Mungu awabariki.